Nikipewa zawadi natamani kutoa zawadi nyingine. Kwanza kabla sijaenda kwenye zawadi, vijana wangu ambao wameshiriki football hii yote, kesho tunasherehekea kula ng'ombe pale Makuti Chwila. Hiyo ni zawadi ambayo nimewatolea kwa sababu wameonyesha football na
Mapema tunakuja.
Jioni inaingia.
Michezo safi, Kigamboni safi. Nichukue nafasi hii kuwashukuru wana Kigamboni, mmeonyesha dhahiri kwamba mnapenda michezo na sisi hatujawaacha, tunaunga mkono. Nichukue nafasi hii kumshukuru mgeni rasmi mwenzetu wa mkoa Kananga, asante kwa kuja kutunga mkono. Sisi tunasema michezo na afya na uchumi safi.
Tuko pamoja,
Wana Kigamboni mmefurahi, na kama sisi kama Togabe tuchukue nafasi hii kuwapongeza walioshinda kuchukua nafasi ya kwanza na pili kwa pamoja.
tuko pamoja, tuko pamoja,
Mungu akijalia, haya sio mashindano ya kwanza, tunaendelea kushiriki katika mashindano mengi na tunadhamini mashindano mengi. Mimi naamini kwa Kigamboni mmeenjoy. Haya sio tu, bado wakina mama tutakuwa nao pia kwenye mashindano.
tuko pamoja.
Asanteni sana, washukuru sana.
Kigamboni oye!
Oye,
Sifa ya hotuba nzuri ni fupi. Nilishazungumza na vyombo vya habari, nichukue tu nafasi kuwapongeza sana. Twende Pamoja na Mama Sports Promotion kwa namna ambavyo mmewezesha mashindano haya. Kama tulivyokubaliana, watoto wa kike na wao safari yao inakuja. Mkurugenzi wa Twende Pamoja Sports umeniahidi kwamba atafanya mashindano ya netball kwa kina dada. Ninayasubiri kwa sababu kuna timu zaidi ya 70 zinasubiri mashindano hayo.
tengenezeni uwanja,
Kwa hiyo huu ni wakati wa kina dada.
tengenezeni uwanja,
Nirudie kuwapongeza wadhamini wote waliowezesha mashindano yao kukamilika.
uwanja mbovu.
Nimeona kuna Makunduchi, kuna Channel 10, kuna Togabe, kuna Ligae, kuna TANAPA, kuna Asante na wengine wote. Lakini niwapongezeni kwa namna ya ubunifu ambao mmeweka kwenye jezi zenu zilizoandika Mama Samia mitano tena.
Hata viongozi wetu
Tunamchagua kesho kutwa kwa sababu tunamjua Mama Samia mitano tena. Nimalizie kwa kusema wale walioshindwa hawajashindwa kwa sababu lazima mshindi awe mmoja. Hongereni kwa kumaliza salama, tujiandae kwa episode 2. Asanteni sana.
Kigamboni oye! Tunafanya michezo, tuko pamoja kwa ajili ya kudhamini tena, lakini msije mkasahau wale wote ambao watoto wenu wamelelewa na mabibi, mkawachukua watoto wenu kule kwa bibi, bibi alei mtoto, bibi anafuga, sawa. Na lingine tutawapatieni viwanja kila siku ya bei kidogo kidogo kwa shilingi 1750 kwa siku. Karibuni sana.
Ingia sijasikia bado, sijasikia bado DJ basi twende. Twende DJ wewe, twende wewe mziki. Na mgeni rasmi anachukua sehemu kwenye mpira. Nataka kuona FC. Nataka kuona FC wanapewa hawa ni waheshimiwa mgeni rasmi ambao ni vijana mabingwa wa wilaya ya Kigamboni kwa heshima ya mheshimiwa mshindi wa nne Tabora United yule. Basi mheshimiwa, karibu sana.
Mimi nawashukuru sana. Hao Tandika tutawapatia zawadi ya shilingi 500,000, lakini pia wana zawadi yao ambao wataipata kesho Makunduchi, pia wanakabidhiwa mbuzi mmoja ambaye wanakula na watoto wao.
Haya, okay. Tunaomba sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa kamati hiyo, naomba familia yote msogeni sasa muweze kukabidhiwa fungu lenu. Jamani, makofi, makofi, makofi mengi. Makofi mengi. Asante, asante. Asante kapteni, kapteni yuko wapi kapteni? Kapteni yuko wapi? Mheshimiwa mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa zawadi hizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, zawadi hii inatakiwa ikabidhi wewe mwenyewe. Mheshimiwa Ali Baraka,